Wakati unaambiwa Wasafi Festival inaenda kuanza katika mikoa ambayo tayari imetajwa mitano, ulikuwa una expect kuja kutokea shangwe kama ile ambayo linatoka MBOSSO?
Kwa kweli mimi nilikuwa naamini kwamba ili upate shangwe labda sio useme mikono juu, sijui piga kelele. Kwa mimi sio mtu wa kusema eti mikono juu, piga kelele. Mimi nikiimba ni mtu wa kuimba na watu tu.
Okay.
Ndio na mimi hata nikianza tu nyimbo yote, hata nadekezwa, nikianza mwanzo watu wanaimba yote. Kwa kiasi kwamba sina haina haja tena kusema mikono juu, makelele, najikuta naimba nao tu.
Mikono juu, yeah.
So ndo muziki wangu huo.
Lile vibe la mashabiki kwanza unapanda, wanaanza kuimba ngoma zako zote. Wako unajisikiaje kwanza?
Inanitia nguvu, inanifanya niamini muziki wangu umefika ulipotakiwa kufika. Inanitia hamasa, jiona mbali sana sana.
Hizi ngoma zako zimeonekana kama ndo zinafanya vizuri zaidi. Unahisi ni kwa sababu uko WCB au kuna kitu MBOSSO uliona hiki ngoja nikiswitch ili niende hivi?
Yote yanawezekana. Ila nafikiri wananchi walikuwa wananihitaji zaidi nikiwa solo. Kwa this time nimekuja mwenyewe ndo wamenipokea vizuri zaidi. Aina muziki wangu, uwepo wangu WCB umeniongezea nguvu kubwa, umenifanya na mimi nikuwe haraka. Leo ukizungumzia wasanii watano Tanzania wanaofanya vizuri, lazima umweke na MBOSSO na yeah.
Huwezi ukaja kumtaja MBOSSO bro. Hey. Okay. Leo wakati tuko kuna redio moja hapa Morogoro. Harmonize aliulizwa swali moja kwamba Harmonize, inaonyesha kwamba wewe ni msanii ambao unapendelewa sana, unapendwa sana na Diamond. Umeelewa? Lakini Harmonize unajua alijibu nini? Akamwambia jamaa, babu, wewe unamjua kipenzi cha Diamond wewe? Ni MBOSSO.
Nasema ni kipenzi cha Diamond au unapendelewa na Diamond?
Kipenzi kwanza Diamond anakukubali la kwanza. Alafu kipenzi pia imo, yani kila sifa.
Labda ukisema ni kipenzi siwezi jua ni moyo wake. Ila mimi na Diamond ni brother wangu, tulishakuwa washikaji kitambo. Yaani tulishakuwa washikaji kabla ya kina Harmonize, kina Rayvanny, sijui unanifahamu. Kipindi hicho ni Malomboso ya Moto Bendi.
Ya Moto Bendi.
Kabla kwa Malomboso ya Moto Bendi, Malomboso mwenyewe alishafanya nyimbo na Diamond, watu wafahamu. Kabla hata sijakuwa ya Moto Bendi, kabla hajazaliwa ya Moto.
Ngoma gani?
Kitambo sana bro, haikuwahi hata kutoka. Kwa leo hii ukisema Diamond ana mapenzi na mimi, inawezekana pia kwa sababu tunafahamiana zamani, afu mimi mdogo wake namheshimu, nampenda pia. Kwa hiyo akinipenda mimi tunapendana. Yeah.
Mimi naweza nikasema sio Diamond, hata familia yake, kwa sababu hata bi mkubwa Mama Dangote ashaye kuandika pale kipenzi, vitu vingi sana.
Kabisa, ananipenda. Kabisa.
Unahisi MBOSSO ni aina ya tabia ambayo unayo au haya mapenzi yame sosi hasa iko wapi MBOSSO? Kwa familia nzima wanakukubali sana bro. Hicho lazima tuongee ukweli.
Mimi nashindwa ni discipline labda au the way ninavyoishi, labda na mimi ninavyowapenda kwa dhati. Kwa sababu ukiwa fake mtu ataona ni fake.
Exactly.
Ukiwa for real mtu atajua uko for real. Kwa sisi wasanii wa WCB wengi tunapendana kwa dhati.
Okay.
Kwa ukituona tunapendana, mtu kimwona anaongea ukweli, anamzungumzia mwenzake vizuri, ndio mapenzi tunayoyazungumzia.
Yeah, sure. Hivi ngoma gani ambayo unahisi wewe ni shikaji wake na Diamond, of course mnakaa karibu. Ngoma gani ambayo naikubali hasa ngoma yako?
Ngoma yangu anayoipenda sana ni next project yangu. Nyimbo yangu inayokaribia kutoka ni nyimbo yake pendwa katika nyimbo zangu zote.
Sawa. Wakati tunamwona Diamond anarekodi clip nyingi sana akiwa anaimba ngoma za MBOSSO. Haujawahi kufikiria labda kufanya naye ngoma mkiwa wawili sasa ukiwa kama
Tayari tumeshafanya ngoma nafikiri Januari au mwezi huu mwishoni tutaachia.
ndio? Na MBOSSO, ile issue ya yule mwanadada wa Buguruni kujiua ilikuwaje?
I say leo bado nashindwa kuelewa ni.
Ni mapenzi kwa mashabiki.
Lakini ni mapenzi tu ya mashabiki.
Hivi ni shabiki tu au kuna kingine kiliko nyuma ya carpet?
Hapana, ni ushabiki tu.
Wewe ulimjuaje huyo shabiki?
Nimeambiwa, nimepewa taarifa, nimekutana nazo kwenye mitandao. Kwa hiyo ikabidi nikubali nazo.
Ulienda kusalimia labda kutoa salamu za rambirambi kwao?
Hajafariki, yuko hai.
Hajafariki kumbe?
Mimi nimeambiwa hajafariki, alikunywa sumu, wamwaisha hospitali kapona.
Okay, anakuangalia sasa hivi unamwambia nini?
Namwambia nampenda. Sitafurahi nikisikia tena anafanya kitu kama hicho. Sio vizuri, huwezi kuhatarisha maisha yako. Sawa ni mapenzi, lakini asifikie huko.
Sawa. Ndio.
Akiondoka yeye anapunguza mashabiki wangu.
Exactly.
Yeye ni mmoja wa mashabiki wangu naowapenda yeye.
Sasa hujapanga labda kwenda kumsalimia kama yuko hai?
Tatizo nashindwa kupata mawasiliano ya uhakika.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Kila ninaowasiliana naye, mwingine anasema Buguruni, mwingine Kigamboni, yani ila najua ni Buguruni. Sema sijampata mtu wa kuniconnect naye mpaka nikafika pale.
Okay, kuna stories za nyuma zilikuwa zinatembea kwamba MBOSSO na Aslay wako sawa, lakini ukaja kuweka clear kwamba wewe na Aslay ni mambo hivi.
Yeah.
Lakini hatuoni bro, aiza wewe au Aslay haupangi kufanya naye collab.
Yoyote inaweza kuwezekana. Yeye yuko kwenye management na mimi nipo kwenye management. Ni makubaliano tu ya kibiashara sasa hivi.
Ila mahusiano yako poa.
Yako poa kabisa.
Kuna matukio kama matatu hivi naweza nikaunganisha yote. La kwanza tulikuwa samaki samaki. Kuna maneno ambayo manager wa Diamond waliongea, Mkubwa Fella, Babu Tale, Salam pamoja na Diamond mwenyewe. Umeelewa? Kuna watu walikuwa wanaamini Mbosso hajui pale WCB. Yaani kati ya wasanii ambao hawajui WCB ni wewe. Na wakawa wanaongea jamani, wale ambao walikuwa wanaamini huyu jamaa hajafika, Mkubwa Fella akasema, jamani huyu mtoto mbala, na tayari amefika mjini. Hii unahisi kwa nini walikuwa wanaamini hivi Mbosso?
Kuaminishwa, ili mtu akuamini uwezo wako, wewe muonyeshe una kipaji. Alafu yeye mwingine atachukua nafasi yake kuonyesha watu kwamba huyu ana kipaji. Mimi nilikuwa na talent, lakini nilitakiwa nipate mtu wa kuaminisha Tanzania kwamba nina kipaji. Diamond na WCB na viongozi wote wa Wasafi wamefanya hivyo. Sasa hivi hata wewe unaamini kama mimi nina kipaji.
Sana.
Asante.
Sasa unahisi nani management ambayo ilikuwa nyuma haikuwa sahihi au?
Hapana, ilikuwa iko sahihi. Lakini kwenye solo artist kulikuwa ni ngumu sana kuniamini.
Sawa.
Sijui unani understand?
Kweli hapo nimekuwa.
Yeah, kwa WCB imefanya hivyo.
Lakini ulikuwa unajisikiaje wa maneno ya watu?
Na
Haya maneno ya watu walivyokuwa wanaongea ulikuwa unajifeel vipi?
ni kawaida binadamu huwezi kumzuia asiongee.
Au sio?
Ila nilikuwa kila siku naandika time will tell. Time will tell, muda utazungumza.
Okay Mbosso, tupa neno moja kwa mashabiki zako.
Cha kwanza nawapenda sana. Nafurahi sana kuona wanaendelea kunisupport. Na wa promise kitu kingine. Project yangu inayofuatia ni nzuri kuliko nyimbo zangu zote nilizowahi kutoa. Nyimbo yangu inayofuatia ni nzuri kuliko nyimbo zangu zote nilizowahi kutoa.
Wasi.
Yeah.
Okay, asante sana bro.
Asante sana.